Nataka muniombee.
Imani ni kutiana.
We are with the people.
Sema ukitaka kupendwa zaidi enda uuze ice cream.
Ile bulanda Raila amefanya leo hii Kenya. Ametutumia kama tishu.
Sensi sana.
Ama kama always. Ukishamalizia unatupa kwa choo. Sisi wana Azimio tukae kwa nyumba yetu ya Azimio. Watu wa UDA wakae kwa nyumba ya UDA.
Wote nyumbani.
Sitaisahau. Raila amefanya bulanda kubwa kwa mashabiki wake.
Sasa mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, wewe kuja na ndugu yako mdogo William Samoei Ruto, mshikane pamoja vile mmeshikana saa hii. Tafadhali msiachane. Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wote nyumbani.
Hiyo sisi hatuwezi itikia. Hatutakuwa tunafanya biashara moja kila every election. Hiyo hatutakuwa tunafanya. Basi haina maana hata Raila mwenyewe aseme ako na umaarufu hii Kenya. Haina maana. Jana alisema mzuri, anataka afanyiwe koti iende nyumbani, IEBC wafanyie marekebisho na katiba ibadilishwe. Na akasema mzuri haina haja basi watu kwenda kuvoti. Akasema anashtuka watu wakienda kuvoti na watu wachache wanachagua president. Haina haja watu waende kuvoti. Pia yeye haina haja akuja atuambie ako na umaarufu Kenya ama ni kiongozi wa Azimio. Haina haja. Akae kando ama afungue kanisa ahubiri. Ni nini tunasumbuana? Wana UDA walichagua president na tukaelewa ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio mimi najua. Askari akishagoma aweke chini bunduki, hakuna option. Ni president mwenye yako ni kuachilia mamlaka. Kwa nini yeye anaendaga handshake kila mwaka?
Sisi hatumuelewi Raila Odinga.
Ati oh, mimi ni muanga.
Ndio usikize uongo ni shilingi 5,000.
Hii pesa si ya mama yako bwana.
Na akili mbovu hizo.
Salala.
Hela ni za shida, kila mtu anatafuta.
Ni shilingi 5,000.
Mimi naenda.
What are you bringing to the table? Nikakutana na msichana mmoja akaniambia, "Pastor, I am the table." Nikamwambia, "You are the table na akili mbovu hizo. Which kind of a table are you?" Akili ambayo haiwezi ikafanya calculation hapa, school fees ya mtoto haipo, tunafanyaje? You cannot advise, you cannot cancel, you cannot pray, you cannot fast. You are the table. What kind of a table are you? Meza isiyo na miguu. Hela ni za shida, kila mtu anatafuta. Sasa wewe usikutane na mtoto mwanamke mwenzio unamtwisha mizigo yako, ndio maana wanakuacha, hawakuoi.
Mimi naenda.
Kuna mtu atasikiza uongo yake Kenya.
Mimi naenda pia kusukuma ile barabara inatoka Mariakani. Ndio?
Wewe hatutaki uongo.
Mnajua hiyo barabara kule Mombasa. Tukaleta Mombasa tukajenga pale Makupa Causeway. Sasa hii
Maliza haraka utupatie pesa tufanye nini?
Hii inatembea kama risasi.
Ni uongo peke yake.
Pale tukaweka interchange pale Changamwe. Tukaweka interchange nyingine pale Mikindani. Sasa tumesukuma imefika Jomvu. Leo mimi naenda kuanzisha hiyo barabara kutoka Jomvu. Jomvu inaenda Bonje. Bonje inaenda pale Mazeras. Kutoka Mazeras inaenda mahali inaitwa uwanja wa ndege. Kutoka pale uwanja wa ndege inaenda pale mahali inaitwa Kokotoni. Kutoka Kokotoni inaenda mahali inaitwa Kibanda Hasara. Alafu kutoka Kibanda Hasara inaenda
You cannot listen to lies for 5 hours. At 1,000 per hour to listen to lies. Tunataka tusikizane rates ya kusikiza uongo. Si tusikizane rates ya kusikiza uongo.
State House iende Westland, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Salgaa, iende Eldoret, imalizikie wapi?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ni siku moja tu baada ya harusi ya kukata na shoka kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kuamua kukaa pamoja, kusign ile MOU pale KICC, kuweza kufanya kazi pamoja. Ni usaliti wa hali ya juu. Nataka tuangalie positive na negative ya hii maneno, advantage na disadvantage ambazo tunaenda kuziogojea. Jambo la kwanza, Wakenya wamewachwa pamoja, yani wamewekwa kando. Ukabila niliwaambia ni ule wa wanasiasa na wale wa Kenya.
Kama bado mnapigana Mkikuyu, Mjaluo, Masai, Mkalenjin, shauri yenyu. Sisi tumeonyesha ya kwamba wanasiasa wananga ukabila, hawananga ukabila, wao wananga uadui wa kuishi. Wanakuja kwa campaign, wanasema uliua baba yangu, wewe usiniue kama jinsi ambavyo uliua nani, ne? Alafu the same same unakuja unashikana na ule mtu ambaye aliua, ati aliua baba ya nani. Hakuna hiyo story. Wanashikana pamoja. Saa hii serikali ni moja na opposition wameshikana, wamekuwa kitu kimoja. So Wakenya tumewachwa pamoja na tumewachwa nje nje kabisa, tumetupwa nje kabisa, tuko kwa kona, hakuna mtetezi ambaye alikuwa ni Raila Amolo Odinga in terms of kuoversee kazi za kiserikali. So kwa hivi sasa ni wengine wajiform, akina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, wakiwemo wengine kama akina Wamalwa, wanafaa kushikana sasa, wakuwe ndio wao watakuwa opposition. Lakini kwa hivi sasa tusidanganywe na Raila Amolo Odinga ya kwamba ati wale ambao waliumia sivyo ndio alisema juzi, wale ambao waliumia kwa yale maandamano ya Gen Z, ati wale mama zao baba zao wataweza kulipwa ile fidia. Hiyo yote ni jokes, hiyo ni political jokes. Wao sasa ni serikali moja, haezi enda pale kuleta zile siasa. So wao ni kufinyilia sasa Wakenya, wao ni kuangalia wanasukuma gurudumu yao pamoja. Mambo na Adani chini ya maji, mambo na corruption, mambo na kukula mashamba. Watakula smart mpaka 2027, wacha tutaona. Less than 7 months tumesikia story za kupotea kwa trilioni 1.3 Kenya shillings. Hizo ni pesa nyingi sana kwa muda mfupi zaidi. So kila wakati wanaleta hizi confusion, hata kwa hivi sasa maybe kuna scandal inaenda kutokelezea. So wanatudivert, Wakenya tuko peke yetu, wao wameshaenda. Jambo lingine kuhusu hiyo opposition pale kwa bunge, hatutakuwa na wawakilishi wale wa nguvu. Huwezi niambia minority leader na majority leader wataenda kupigana. Junet na Kimani Ichung'wah wa exchange wasi exchange, wao ni kitu kimoja. So hakuna story na minority ama deputy minority, deputy majority, wameshikana pamoja. Mtu Moses Kingi, Senate kuu na bunge kuu na Senate zote ni zao, hakuna upinzani, wameshikana na wamejiongezea mpaka zile makomiti. Tutaona ODM ikipatiwa zile komiti na si kupatiwa, imeshapatiwa, wamesha exchangeiwa, na bado tunaenda kuona hiyo broad based ikiendelea kukula wale ambao hawafanyi kazi. Anytime wale wabunge wale ma CS waliingia juzi, akina Kabogo, akina Mutahi Kagwe, I'm very sure very soon wanaenda kuondolewa. William Samoei Ruto alidhani ya kwamba watamsaidia kunyamazisha huu moto wa Rigathi Gachagua ama popularity yake pale West Mount Kenya, lakini haikufanya. So anytime watakuwa wale ambao walihudumu kwa muda mfupi zaidi very soon. Wewe mnasikianga Kabogo akiongea, anaongeanga nini? So hiyo yote inaenda kukuliwa. Tutaona ya kwamba Raila Amolo Odinga akipata ile 50% yake, yes, aliingia na goli lingine kubwa. No wonder, no wonder, no wonder. Na tutashangaa tukiona anytime cabinet minister tena wakichenjiwa. Hii serikali hii ya William Samoei Ruto hata kesho wanaweza change. Na pia wasipochange wale major kama deputy president, tukielekea mwaka wa 2027 hapo uchaguzi mpya, Profesa Kithure Kindiki lazima akuwe anaondokea mtu kama Gladys Wanga kutoka ODM. Hii serikali itakuwa 50-50. Raila Amolo Odinga ataakwaya watu wengi sana, maabazida sema ma PS, itakuwa ni serikali ya nusu nusu. So hapa hivi ni kukula, ni kujiongezea, mambo ni broad based, ni kukula kabisa, ni kujiongezea, ni wakati wao wa kujibamba. No wonder Rigathi Gachagua after impeachment kwa hivi sasa wanajaribu sasa kucapture ile judiciary, yani ma lawyer au mabu, au ma CS au ma CJ wanaenda kushikwa wote, watajaribu kurepressiwa. Martha Koome anaweza ondolewa hiyo kiti, naona ikipatiwa mtu kama Gladys Shollei. Sasa hapo mambo itakuwa ni fiti, na hiyo itakuwa ni kama dictatorship kutoka juu mpaka chini, hakuna kuzungumza. Wakenya watakosa nafasi yao ya kujitetea. So mimi jambo ambalo naweza zungumza ni la kwamba Wakenya tumebaki pamoja, tumewachwa. Uongo imeonekana ya hali ya juu kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Walitudanganya kwa njia nyingi sana. Huwezi sahau ya kwamba Ruto alipromise ya kwamba hatawahi fanya kazi na opposition, hata ifanya siku moja, hata siku moja na opposition. Naye Raila Amolo Odinga alitusi watu kama Jalango. Mnakumbuka Jalango MP wa kule Lang'ata, wakati walishikana na wale wabunge kama 20 wakafika pale State House. Raila Amolo Odinga aliwaita malaya, aliwatumia jina malaya kuweza kuwakashfu wale ambao walifika pale State House. Ya? Alikuwa ni mtetezi ambaye hangepatikana pale, lakini anytime amekuwa akibetray, akiruka upinzani, anaruka katika ile serikali. Imekuwa ni tabia yake, na by the way hii kitu haijapata Wakenya kama surprise. So Wakenya wengi wamefurahia venye wameshikana mapema, mapema ndio best. Sababu ingekuwa ni ile chini ya maji wangekuwa wanatuchezea kama jinsi ambavyo Sifuna. Mimi kwangu Sifuna amechezea Wakenya, pia yeye amekuwa mmoja ambaye trust yake itakuwa chini zaidi kwa Wakenya. Jamaa amekuwa kifight na yeye ndiye amekuwa kwanza kabisa pale, mbona hakujiondoa? Yeye ndiye amekuwa akionyesha hata Raila pahali ambapo ataweka sign. Yeye kama lawyer ambaye anaheshimika, senator wa Nairobi, simuingilii, lakini all in all ni mtu ambaye tulikuwa tumemwamini, ambaye tulikuwa tunafikiria kwamba jinsi ambavyo alikuwa anazungumza alikuwa anaelekeza Kenya pahali pengine, ama alikuwa anatuonyesha kwamba Raila hayuko ndani ya hii serikali. So mimi sijui nini watafanya, lakini all in all, hata the next meeting, sababu Sifuna akosangi kwa TV, the next meeting ataleta kizungu yake na kuelezea watu ya kwamba wale ambao walienda hakuwa ataruka hiyo story. So mimi kwangu Kenya tunachezewa, Wakenya tuko peke yetu. Mauzo negative, mauzo ni nyingi sana. Mtu kama Babu Owino, by the way, huyo ameambulia patupu pali pakubwa sana, because kwa hivi sasa gavana wa Nairobi bado ni Sakaja. Huwezi niambia Ruto atawachana na kile kiti cha gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi anakuanga so important akiwa katika serikali. Kama kawaida, mnajua mambo na pesa pale, ndio delegate wote wana land JKIA kuweza kufika Nairobi, Kenya. So pesa zote zinafika pale JKIA, zina land pale before ziweze kudistributiwa Kenya mzima. So hii kiti naona pia wakiweza kuendorse Sakaja kuweza kuendelea. Sakaja ameshaendorsiwa na Raila Amolo Odinga, kumbuka katika ule mkutano wa majuzi wa maombi ambao ulikuwa kule Bomas. So all in all Sakaja is to go, lakini mtu kama Babu Owino amewekwa kando kabisa. Si kumaanisha hawezi shinda. Kuna hiyo vote of sympathy the same same ilimuingiza William Samoei Ruto baada ya kuweza kufinyiliwa pale wakati ule na Uhuru Muigai Kenyatta, akaingia na sympathy ya Wakenya hustler. Lakini by the way Wakenya tulilalia masikio by the way. Yani tunaita bilionea hustler, mtu bado alikuwa anatoa mamilioni ya pesa, so na alikuwa hustler by the way. Hii ni ukweli alikuwa hustler because he had 120 million. Hiyo amejaribu. Haya tu ni maoni yangu, so kuna positive na negative. Mimi kwangu naona tu ma negative nyingi, sioni positive yoyote. Sijaikuwa fan mimi kwangu, kwa maoni yangu, sijaikuwa fan wa opposition kuingia katika serikali, sijawahi kuwa, because kwa hivi sasa ni wengine wanyonge waweze kusimama for Kenyans. Na ni akina nani? Ni wanyonge pia zaidi. Rigathi Gachagua hajui kama atasimama ama atasimama, kesi yake kama itaondolewa ama itaondolewa. Mimi naweza kusema wafanye hiyo kitu ikuwe fair, wa make sure Rigathi kesi yake imeisha, ndio at least wakishikana na kina Kalonzo pale tuseme ni 50-50, lakini kuenda kuchapa Kalonzo peke yake, by the way, kwani hamna huruma? I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please make sure umesubscribe, like and share. We just jua ya kwamba Kenya tuko peke yetu. Kenya sio ya wachache na Kenya sio ya wanyonge. Kenya iko na kabila mbili, wale wanasiasa na sisi wa Kenya. Wa Kenya, hakuna kusema Mkamba, Masai. So I wish you all the best. God bless you.
Till next time, auf Wiedersehen. Ciao ciao.